Hujamuona?
Mama, nimemtafuta baba kila mahali, lakini bado sijafanikiwa.
Huyu mzee Ngao atakuwa ameenda wapi basi?
Mama, una hakika kweli hujui chochote kuhusu kupotea kwa baba?
Yosefu. Amani. Vipi? Tulikuwa wawili na mbona mwenzangu hayuko? Yosefu ameenda wapi?
Kijana, hii sehemu ambayo kwamba tumefika haiwezi ikavukwa na watu wawili.
Haiwezi ikavukwa na watu wawili. Mbona sisi ni wawili na tunavuka?
Sikiliza kijana, mimi sio mwanadamu, wewe ndio mwanadamu.
Sasa itakuwaje kuhusu Josefu?
Hilo si hofu, atavukishwa kwa wakati wake. Twende, tuenda kumpata huko mbele.
Kwa hiyo itakuwa ameenda kwa msitu mweusi?
Sina uhakika, lakini nashuku.
Mama, mimi siko tayari baba yangu angamie huko. Nitaenda kumchukua.
Ah, hapana mwanangu.
Jamani, huu ni mzigo gani mimi nimejitweka? Kuuguza mtu mwenye hata haonekani dalili za kupona. Watoto wake ndio hao wameenda msitu mweusi, haijulikani kama watarudi. Mungu wangu, sijui nimuache niondoke ama niendelee kumuuguza. Kwa mfano, akifelia mikononi mwangu nitafanyaje? Mimi itabidi nitoroke na nimuache.
Mama, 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 tafadhali.
Mbona nasikia kama nimepona? Wajua nimepona kweli wewe? Wewe ni nani kwani?
Mimi naitwa Mzee Ngao. Mwanao alikuja kwangu kukutafutia dawa wewe ili uweze kupona, na mimi nikamtuma kwa msitu mweusi. Lakini baada ya mwanao kuondoka, nilikumbuka ya kwamba kuna dawa ambayo ilikuwa ninaweza kukuponyesha wewe, ndiyo nikahawa mafichoni kwa kutafuta hiyo dawa. Ndiyo hii ambayo nimekuletea wewe nije ukuponyeshe.
Sasa nimepona, wanangu watarudi vipi?
Kusema ukweli, swala la msitu mweusi ni gumu sana. Mimi mwenyewe nililazimisha kuenda huko nikawatoe, lakini niliogopa, maana msitu mweusi ni hatari sana. Nilitishiwa kuuliwa nisipoenda kuwatoa huko msitu mweusi, lakini mimi hisia zangu nikaamua kwamba afadhali niuliwe nikiwa huku.
Kwa hivyo wamaanisha wanangu hawatarudi?
Huko mahali ni hatari sana. Wote walioenda huko hakuna hata moja aliyerudi.
Hapana, hiyo haiwezekani. Lazima watoto wangu warudi. Naomba unisaidie wanangu warudi.
Kwa kweli nimekusaidia tayari, nikakuponyesha. Zaidi ya hapo mimi siwezi.
Haiwezekani. Siwezi kubali wanangu wafilie huko msituni. Kama walivyohatarisha maisha yao kunitafutia dawa huko msituni, na mimi nitahatarisha maisha yangu kuwatafuta watoto wangu. Lazima niende kwa huo msitu unaoitwa Mweusi, niende nikawatafute.